Ile uwanja pitch ya Azam tunaijua vizuri, iko vizuri na uwanja umefanyia marekebisho hivi karibuni. Hizo ni sababu. Yanga umu uliotoa wachezaji. Brother, wewe kuona professional anaongea Kiswahili watu wote.
Wote wanaongea Kiswahili kwani wale?
Ukimuita sasa hivi Aziz Ki anakuambia shemeji vipi?
Aziz Ki Kweli?
Ukimwambia Chama vipi? Niache nikapumzika, maisha ni shenyeta hawa tayari sina ndala. Sasa mchezaji professional namna hiyo.
Professional nakuaje?
Mazi ukimwambia Max Gani vipi? Akasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe mchezaji bana. Waona? Kaguso one. Kaguso one.
Kwani yule Ahoua aongee?
Nani?
Yule Jean Charles Ahoua.
Yule mpaka kujua Kifaransa. Bonjour, fasabe, mabambu Kiingereza ambao tukutulia. Wote wako pale. Wote wachezaji wa Simba ni professional. Kwa hiyo bana, mimi nishukuru tu kwamba karibuni sana kwenye jambo letu. Kiongozi wetu Afrika Afrika, acha tupige maneno.
Kwa kumalizia, umesema wewe ni Tabora. Kipa wako jana amekukosha kutoa ile penalti ya Azizi ile.
Tabora
Aliichukua yote ile penalti.
walikuwa vizuri, Mungu aliwasimamia kulingana na dua aliyoiomba Yanga, niletee malaika, wametoa binadamu, wamepewa uwezo. Penalty wamekosa, wamefunga magoli matatu ambayo hawana lawama, huwezi kumsingizia mtu yoyote.
Nimemkera sana Gamondi.
Simba ubaya ubaya. Leo tuna furaha kubwa katika kituo chetu cha station, viongozi wamekuja kutembelea, lakini kubwa iliyotuachia la kuanzia tarehe 20 waita watu katika uwanja William Benjamin Mkapa. Lakini kikubwa ni kuhakikishie miongoni mwa timu bora Tanzania na Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, swala la kujaza uwanja ndio passion ya Simba. Ili wala likusipe mashaka sana, kwa sababu hii ndio kazi yetu.
Endelea, endelea.
Kwa sababu hii ndio kazi yetu. Tarehe 27 mwezi wa 11 Penzi Afrika kwamba mashindano bora kabisa mwaka huu yatakuwa ni shirikisho, sio klabu bingwa barani Afrika. Hili liko wazi na nia na madhumuni 24 25 shirikisho tunaitaka. Shirikisho tunaitaka. Kwa hiyo umetuachia kazi na sisi tutaifanya kuitana na tuwakumbushana wana Simba, sio kuitana, kwa sababu jaji ya kuingia mpirani ni kawaida yetu. Brother, Yanga waambie waingie shilingi 5 na uwanjani hawaendi. Waambie ticket shilingi 5, Yanga waendi, sio passion yao. Kwa hiyo kiongozi, umetuachia kazi hii, kazi tutaifanya tarehe 27 tutakutana wote kwa pamoja. Ali JB
Basi Simba ubaya ubaya.
umoja ubaya ubaya
Nimepewa nafasi hii kwa sababu ya msemaji mwanzo kabisa pale alipokuwa anatiririka, kama mnakumbuka, alitoa mfano kwangu mimi kwa wachezaji kwamba umri wangu tena haustahili kucheza mpira football. Sasa bahati sio mbaya, nimepewa nafasi ya kutoa shukurani pamoja na dua kwa wenzetu waliokuja, msemaji wetu pamoja na kina Bwana Chiko na kina Bwana Labi, tunawashukuru sana. Hapa station tuna deni bwana, deni ambalo tunalo hapa station. Sisi tuna kituo ambacho tumetembelea kule Chanika, watoto wa kule asilimia 95.559 ni Simba Sports Club. Tulishaomba mipira tumepeleka, tumekwenda tumetembelea, tumekula nao chakula cha pamoja, lakini bado wamesema wanahitaji. Bahati sio mbaya, hapa tuna umoja wa station. Tukienda kule tunakwenda kama wote Simba na Yanga. Wamesema wanataka msemaji wa Simba na msemaji wa Yanga waende kule wawaone, wazungumze nao. Sasa wewe bwana, nakupa jukumu hili kwa sababu asilimia 95.559 nimekwambia ni watoto wa Simba Sports Club. Tunaweza kupata wachezaji pale na tunaweza kupata mashabiki wazuri pale. Kwa hiyo hiyo jukumu nakupa sasa, lililobaki ni kutoa dua hapa tuombe dua, tushukuru kwa sababu hali ya hewa nayo inazidi kutuharibikia. Kwa niaba ya mwenyekiti nasema tusome, tusisome kwa sababu tuko dini tofauti, isipokuwa tu tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile alilotupa. Mchungaji tunaye basi James, anza huko, neno moja tu, sio tena unatiririka kama upo kanisani.
ubaya ubaya.
Wela.
Kwamba hebu tusogeze mikononi mwa Mungu. Mimi naitwa James Ivan Kila na ni mwenye ngome wa hapa station. Kukabidhi mikononi mwa Mungu. Asante Mungu kwa maana hujawa kiziwi hata siku moja.
Ushafanya hivyo mara mbili umeshinda.
Mungu, wana Simba wote uliomba kwa usiku na mchana, kwa asubuhi na jioni. Mungu, kwa kuwa uliacha masikio yako wazi kuisikia na kuyapokea yale ambayo unaomba. Mungu, hakika kilio kimesikika, hakika Bwana umekipokea na umejibu kwa vitendo, maana ni Mungu uliye hai ambaye hujawa.
Tone linaanza James.
Asante kwa kuwa umesikia.
Toni linaanza tone.
Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Rabbana taqabbal minna innaka samiul azim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul azim. Rabbana sayatina wa dhunubana min al-amwali wal amwat. Rabbana atina fil akhirati hasana wa qina adhabal akhirah wa adhaban dain warzuqna nadhara ila wajhikal karim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sallallahu ala sayidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Asanteni wanahabari wote.
Nguvu moja.
Asante, naitwa Lawrence. Nafikiri tunawakaribisha station. Kwanza nianze kupongeza msemaji wetu Ahmed Ally, unapiga kazi kubwa sana.
Asante sana.
Jambo ambalo lililopo tulitangaza ubaya ubwela, watu wengi hawakuelewa. Mimi wakati msimu unaanza nilisema kwamba hata wanaoenda kununua scraper wana haki kwa sababu wanajua matumizi yake. Ila kuna watu kila mwaka anabadilisha furniture za ndani. Tulitoa wachezaji tukasema kwa mujibu wa project yetu imeshafeli, kwa hiyo tunataka kuanza project mpya. Tukatoa wachezaji, ndugu zetu kule nafikiri wana wachezaji watatu ambao walitoka kwenye project yetu ambayo imeisha kwa watu. Kwa hiyo nafikiri matunda wanaoyapata ni kufuatilia project iliyofeli badala ya kwenda na mipango mipya. Tumpongeze Mo Dewji, ametuletea wachezaji wapya wenye vision kubwa. Tuna kocha Fadlu Davids, nafikiri mtapata ladha ya ubaya ubwela. Mechi ya Mashujaa ile ya Kigoma ni mechi ya ubingwa. Umemwona Mkwala, forward wa viwango vya juu sana, anafunga goli kwenye high class ya juu mno. Viwango vile vinao wakina Ronaldo. Huwezi kupata forward kama yule Mkwala kwenye nchi hii. Wanao maforward watatu mpaka leo wanahangaika. Kila wakipewa pasi goli waliona kama liko Mbagala, kumbe goli liko karibu. Mimi nimalizie tu kwa kusema ubaya ubwela bado unaendelea, mjiandae, dawa itawaingia zaidi. Asanteni sana.
Asante sana. Mzee Masatu, karibu bwana.
Kuu wana Simba, mimi sina mengi ya kuzungumza sana.
Aendelee.
Mengi alishazungumza mkuu wangu.
Amewasalimia Chikola jana hajalizika. Endelea baba.
Umeelewa? Swala la salamu tushasalimiana sana, tupo sana. Mengi ameshazungumza mkuu wangu. Kikubwa wana Simba, tunywe mtoli, nyama tutazikuta wapi? Tutazikuta chini. Usipekue. Yaani haina haja ya kupekua, kunywa mtoli, nyama utazikuta tu. Umeelewa? Hawa ni mababu, na tulipokuwa tunawaambia wachezaji wenu ni mababu, walikuwa hatuelewi tunamaanisha nini. Lakini leo wanaenda kuprove wenyewe. Mchezaji leo yani yuko kwenye benchi anasinzia. Umeelewa? Na wazee kama alivyosema mkuu wangu, mzee ikishafika saa 1 tu wa shughuli ana shughuli yake inajali usingizi tu. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tujisahau, tukaguane kwenye matawi. Hawa watu walitupenyezea watu wengi. Kwa hiyo humu kwenye matawi tukaguane. Mimi Karume pale nishamaliza shughuli. Umeelewa? Wale waliokuwa na sisi walikuwa wanajifanya wana Simba wote tunawachomoa, na nyinyi kwenye matawi yenu wote tuanzie chini. Timu inajengwa kuanzia kwenye matawi, alafu baadaye ndo tunaelekea juu. Tunaweza tukaona laumu viongozi juu, wakati huku chini ni kubovu. Wanaitwa kwenye vikao, akija kwenye vikao dakika 5 nyingi kikao kimeisha, siri unazikuta zishafanya nini? Zimeshavuja. Kwa hiyo tukaguane wenyewe kwa wenyewe, tusiangaliane hivi hivi. Hawa watu waliovaa, wewe kwanza umefuata nini hapa? Hii shule haikuhusu. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi zamu yao imeshapita. Sasa hivi huu msimu ni msimu wa kwetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuongea, kikubwa tunywe mtoli, nyama tutazikuta chini.